Jeshi la Ukraine limekiri kushindwa katika majaribio ya kushambulia tena huko mkoani Kursk nchini Urusi. Karibu sana katika ripoti kutoka huko Kursk, nitakupa taarifa kwa ujumla kabisa kinachoendelea huko mkoani Kursk nchini Urusi. Hivyo nakusihi tu ya kuwa nifuatilie hadi mwisho wa ripoti hii ndefu kidogo, ila utapata kuelewa kwa upana zaidi hali nzima ambavyo pia najili au inavyoendelea huko mkoani Kursk tangu kuanza kwa operesheni hiyo Agasti 6 ya mwaka 2024. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimezuia majaribio ya jeshi la Ukraini kuzindua shambulio la kivita katika mkoa wa Kursk. Wanajeshi wa Ukraini wenyewe wanaohusika na matukio hayo ya kihalifu katika eneo hilo la mkoani Kursk wameliambia hivyo shirika la habari la The New York Times kutoka huko nchini Marekani. Gazeti hilo limebaini ya kwamba nguvu ya mapigano katika mkoa wa Kursk inaweza kuonekana kwenye barabara inayokaribia mpaka wa Urusi, mtiririko wa mizinga, wabebaji wafanyakazi wenye silaha na magari mengine yaliyozingirwa na vifaa vilivyovunjwa na kulipuliwa vya jeshi la Ukraini. Vyanzo vimeripoti mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege zisizo na rubani za Urusi na kubainisha kuwa jeshi la nchi hiyo limeanza kutumia ndege zisizo na rubani za FPV zinazodhibitiwa na nyuzi nyuzi zenye umbali wa zaidi ya kilomita takribani 16. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, tangu Januari 5 mwaka huu, vikosi vya jeshi la Ukraini vimefanya majaribio kadhaa ambayo hayakufanikiwa kabisa kushambulia na kusitisha uvamizi wa wanajeshi wa Urusi katika mwelekeo wa Kursk, ambapo katika siku ya tarehe 6 mwezi huu pekee wanajeshi wa Ukraini walipoteza hadi wanajeshi 485, lakini zaidi ya hayo wanajeshi 26 wa Ukraini pia walijisalimisha wakati wa shambulio hilo. Vyombo vya usalama vya Urusi viliweza kuthibitisha hivyo kuhusu taarifa hiyo. Hadi sasa pia, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 50,000 na vifaru 296 tangu kuanza kwa uhasama katika eneo hilo la Kursk, ambako operesheni ya kuharibu miundombinu ya Kiukrania au miundo ya Kiukrania inaendelea. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema katika kikao cha pamoja cha mstari wa moja kwa moja na maswali na majibu mnamo Desemba 19 mwaka uliopita ya kwamba hakuna akili ya kijeshi kwa jeshi la Ukraini kuingia mkoa wa Kursk na kujaribu kushikilia eneo hilo. Na pia tangu msukumo mpya katika jimbo la Kursk la Urusi mapema Januari, Ukraini imepata mafanikio madogo na kufanikiwa kuwakamata wafungwa wa kwanza wa kivita wa Korea Kaskazini katika eneo hilo, lakini wataalamu wameibua wasiwasi kuhusu matumizi ya Kiev ya rasilimali chache huku vita vikali vikiendelea kwingineko. Tathmini hiyo inakuja kama data zaidi, lakini bado ni ndogo kutoka kwa chanzo wazi cha data kutoka kwa operesheni ya wiki moja ya Ukraini karibu na kijiji cha Berdini katika kile wataalamu wanaamini ya kuwa ilikuwa mbinu ya Kiev kuchukua fursa ya ulinzi dhaifu wa Urusi katika eneo hilo. Jeshi la Ukraini hadi sasa limekaa kimya kuhusu operesheni hiyo, ingawa liliweza kuripoti Januari 5 ya kwamba mapigano makali zaidi katika mstari wa mbele yalikuwa yakitokea ama yanatokea katika mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi. Naye Andriy Kovalenko ambaye ni mkuu wa kituo cha kukabiliana na disinformation maarufu kama CCD katika Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi ameripoti ya kwamba vikosi vya Ukraini vilikuwa vimesonga mbele zaidi ya kilomita 2 katika jimbo la Kursk siku ya kwanza, japo alikataa kutoa maoni zaidi kuhusu maelezo ya uendeshaji huo. Katika chapisho la Januari 5 kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, Kovalenko alisema ya kuwa mashambulizi ya Ukraini katika pande kadhaa huko mkoani Kursk yalishangaza kwa wanajeshi wa Urusi, ambako Andriy Yermak akiwa kama mkuu wa ofisi ya rais alisifu habari njema Kutoka eneo la kusini magharibi mwa Urusi ambako Ukrainia imekamata eneo nyembamba kwa gharama kubwa, akisema kwamba Urusi inapata inachostahili zaidi. Wataalamu wa kijeshi wa magharibi na Ukraini walionya ya kwamba ukubwa na mafanikio ya operesheni ya gharama kubwa ya Ukraini yalitiwa chumvi na Kiev ikipata mafanikio madogo ya kimbinu, angalau baadhi yake, ambayo Urusi inaonekana kuwa imepata tena haraka zaidi katika eneo hilo. Mashambulizi mapya ya Ukraini yalikuja miezi 5 baada ya Kiev kuzindua uvamizi wake wa kuvuka mpaka nchini Urusi mnamo mwezi Agasti mwaka uliopita na kuwashangaza viongozi wa Magharibi na kuongeza ari kwa muda kati ya wanajeshi waliochoka mahali pengine kujiondoa kidogo kidogo. Baadhi ya vitengo vya wasomi wa Ukraini pamoja na wale wasio na uzoefu walishiriki katika operesheni hiyo. Walakini miezi kadhaa baada ya uvamizi huo, wanajeshi zaidi wa Ukraini wamekuwa na tamaa kuelekea kile wanachoamini ya kuwa operesheni hiyo itakuwa ya muda mfupi, huku wengi wakihoji gharama ya kuvamia eneo la nchi nyingine wakati ulinzi wa mtu mwenyewe uko hatarini zaidi. Tangu mwezi wa 8 mwaka uliopita, pia Ukraini imeripotiwa kupoteza zaidi ya nusu maeneo ya oblasti ya Kursk iliyoweza kuyateka. Wakati pia huo, Urusi imesonga mbele kwa kasi yake ya haraka zaidi tangu mwanzoni mwa mwaka 2022, na wanajeshi wa Ukraini waliotawanyika wamepoteza ngome muhimu za muda mrefu zikiwemo huko Vuhledar, Selydove na hivi karibuni huko Kurakhove katika mashariki ya Donetsk. Uvamizi wa Kursk unaendelea huku rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye hatabiriki, ambaye pia hivi karibuni amesema anatumai kumaliza vita kati ya Kiev na Moscow katika takribani nusu mwaka na anatazamiwa kuchukua madaraka Januari 20 mwaka huu. Inaaminika sana ya kwamba udhibiti wa Ukraini wa eneo la Urusi unaweza kuwa kama sababu ya mazungumzo katika uwezekano wa mazungumzo ya baadaye kuhusu amani baina mwa Urusi na nchi hiyo ya Ukraini. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayemaliza muda wake wa kuitwa Antony Blinken aliwaambia waandishi wa habari huko mjini Seoul, yani Korea Kusini, Januari 6 kwamba sehemu ndogo ya Ukraini ya huko mkoani Kursk ni muhimu kwa sababu hakika ni jambo litakalochangia katika mazungumzo yoyote ambayo yanaweza kutokea mwaka huu au mwaka ujao. Mashambulizi ya hivi majuzi ya Ukraini pia dhidi ya nyadhifa za Urusi katika mkoa wa Kursk ni kidogo sana kutokana na uhaba mkubwa wa wafanyakazi na rasilimali. Ivan Stupak, ambaye ni mchambuzi wa kijeshi wa Ukraini na afisa wa zamani wa huduma ya usalama ya Ukraini inayofahamika kama SBU, aliweza kusema hivyo, akikadiria msukumo wa kuhusisha kutoka kwa mamia hadi wanajeshi 2,000 wa Ukraini kwa wingi na kadhaa wa vifaa vizito. Stupak alisema ya kuwa operesheni iliyofanywa upya inaonekana kuwa asilimia 70 kwa madhumuni ya kisiasa na asilimia 30 kwa madhumuni ya kijeshi. Operesheni hiyo inaonekana kuwa jaribio la Kiev la kuleta maumivu kwa mara nyingine tena kwa Moscow na kuwapa Waukrainia ushindi zaidi katika wakati mgumu, wakati hali ya mstari wa mbele inaendelea kuzorota, amesema hivyo mtaalamu huyo wa kuitwa Stupak. Na pia aliongeza ya kuwa inaweza pia kuwa kupunguza hali katika maeneo ya moto ya vita nchini Ukraini kama vile Donbas, kwa kujaribu kuilazimisha Urusi kupeleka wanajeshi zaidi kwenye muhimili wa Kursk na pia kuvuruga kabisa mipango ya kimbinu ya Moscow katika eneo hilo. Ukraini pia kwa sasa inadhibiti takriban kilomita 450 za eneo hilo la Kursk ambalo lina ukubwa wa takriban Detroit, kulingana na Stupak kuhusu taarifa ya huko Kursk namna pia ambavyo inajiri hadi sasa.
Ukraini pia iliweza kuvunja ulinzi wa Urusi katika baadhi ya vijiji katika eneo la Berdini, lakini inaonekana Waukrainia tayari wamefukuzwa kutoka kwa baadhi. Emiri Kastahermi ambaye ni mchambuzi katika kundi la ndege wa Urusi ambalo pia huchambua vita kwa karibu kupitia chanzo cha wazi amesema hivyo. Kusonga mbele popote katika jimbo la Kursk sasa ni vigumu kutokana na msongamano mkubwa zaidi wa wanajeshi wa Urusi na matumizi yake makubwa ya ndege zisizo na rubani yani FPV na mabomu ya kuteleza katika maeneo hayo. Ni wazi ya kwamba Ukraini hawana uwezo zaidi wa kusonga mbele kwa kasi katika eneo hilo tena, Kastehelmi ameliambia shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraini. Kwa hivyo ni zaidi ya mashambulizi hayo ya ndani na kisha kukaa tu kwenye ulinzi badala ya awamu mpya ya kukera. Ukraini inaweza kuwa imejaribu kuchukua wakati ambapo kulikuwa na idadi ndogo au ubora wa askari wa Kirusi waliotumwa katika hatua hiyo, uhaba wa vifaa vizito katika eneo hilo au mzunguko wa vitengo husika. Kwa sasa pia inaonekana ya kwamba Warusi waliweza kukabiliana na baadhi ya maendeleo ya Kiukrainia na kisha kuweza kuyajibu. Operation inaonekana kupata mafanikio ya kimbinu, lakini hakuna kitu ambacho kingebadilisha mienendo ya jumla ya uwanja wa vita. Matumizi ya nguvu kuchukua mafanikio madogo ya ndani sana katika kona ya mbali zaidi ya Kursk maarufu, wakati Ukraini pia inajitahidi kushikilia maeneo yake yaliyosalia yaliyotekwa, huku kukiwa na suala kubwa la wafanyakazi linaweza kuwa hasi kwa upande huo. Na pia wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakisukumana kutoka pembeni, haswa kuelekea mji wa Sudzha na kutoka upande wa magharibi wa eneo kuu. Kwa hivyo kujaribu kusonga mbele zaidi kuelekea pembe bila kupanua kiunga kunaweza kuathiri ulinzi wa Ukraini. Naye Yaroslavi ambaye ni askari kutoka kikosi maalum cha kikosi cha operation cha Ukraini cha hujuma na upelelezi kilichotumwa huko mkoani Kursk alikubaliana na tathmini ya Kastehelmi ambapo askari huyo anatambulika kwa jina la kwanza tu kwa mujibu wa itifaki za usalama za jeshi la Ukraini. Yaroslavi alisema ya kuwa hali karibu na mji wa kimkakati wa Sudzha ni ngumu, huku pia wanajeshi wa Urusi wakiendelea kusukumana katika maeneo ya vijiji vya kaskazini na kusini, hasa huko Malalo Kinya pamoja na Makovinka. Kushikilia Sudzha ni muhimu kwa Kiev, kukiwa na barabara kuu moja pekee inayotumika kusaidia wanajeshi wa Ukraini katika eneo la Kursk kutoka eneo la karibu na Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraini, ambako pia kupoteza mji huo kunaweza kuhatarisha usafirishaji muhimu zaidi kwa operesheni za kijeshi za Ukraini katika eneo hilo. Ikiwa Warusi wataweza kukata barabara hiyo, itakuwa vigumu sana kuwapa Waukrainia kila kitu: dawa, wafanyakazi, vifaa vizito, makombora na vifaa vinginevyo pia katika eneo hilo. Mashambulio ya jumla ya Urusi yanayoungwa mkono na wanajeshi wa Korea Kaskazini yanaendelea katika jimbo la Kursk licha ya mashambulio ya ndani ya Ukraini kwenye kona ya safu kuu na kuifanya iwe ngumu sana kwa Ukraini kushikilia ardhi ya huko mkoani Kursk. Na hiki ndicho ambacho pia kinaendelea kujiri huko mkoani Kursk nchini Urusi. Hivyo pia taarifa zaidi nitazidi kukufahamisha ambacho pia kinajiri kutoka huko mkoani Kursk. Cha msingi tu hakikisha umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zaidi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo nakuwa nimezipandisha rasmi kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya JMTV, ambayo pia kila siku imekuwa ikikupatia taarifa kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati na kimataifa zaidi. Lakini pia unaweza ukajiunga sasa na grupu letu la habari matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa njia ya WhatsApp, ambako pia kwa baadhi ya vigezo na masharti ya jukwaa pendwa la YouTube, kuna baadhi pia matukio kuyaweka hadharani imekuwa ni vigumu.
Hivyo basi ukiwiwa, unaweza ukajiunga na grupu la habari na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa kupata taarifa hizi na matukio hayo kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30 kwa kulipia sasa kwa nambari ya Tigo Pesa kwa zamani ikifahamika kama Mixx by Yas kwa sasa, ambayo ni 06 79 61 9650, yani 0679 61 9650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kulipia kiasi cha shilingi 2500 na kujiunga moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kwa njia ya